Vita kali inaendelea Nord Kivu na Sud Kivu, bazalendo FARDC, donc force spéciale ya FARDC baibu na wazalendo bameingia Minembwe, lakini Masisi moto inawaka na RDF M23 wengi wanazidi kushikwa. Barebelles ya M23 RDF malgré kupigwa maeneo yote, bado renfort kingali inatoka Rwanda inaingia. Donc renforcement ya barebelles ni mingi sana ma axes zote. Nafikiria unaona hii magari hapa ni abasoda wa mingi sana banatokea Rwanda, donc Bukavu, na banaenda kurenforcer kuma position mbalimbali. Tajua kama après kupigwa Lemera na maposition yabo ya mingi yenye bamebanyanganya kule mu Haut Plateau de Fizi, Minembwe Point Zero na maeneo ingine ya mingi, lakini bameamua sasa kuingiza renfort. Donc hii renfort inaenda tena vers Lemera, bengine wanaenda vers Kavumu. Taya kama Kavumu nayo imeanguka katika mikono ya bazalendo. Sasa barebelles ya M23 banamua kusukuma ingine majeshi maposition mbalimbali kwenda kuona kama bataweza kujiokoa tena, sababu bako napoteza tu, ça fait longtemps, kila fasi kwenyewe banapatikana biko napoteza. Masisi bamepigwa, Minembwe bamepigwa, Kavumu bamepigwa. Donc Nord Kivu na Sud Kivu mambo haiko tena mzuri kwa hawa barebelles. Sasa wanaamua kusukuma majeshi ingine ya mingi baone kama bataweza kujiokoa basi, paske maeneo yenyewe banapoteza ni maposition yenyewe ilikuwa très stratégique kwao. Sasa yote imepotea, donc banabakia tu hivi mkuhangaika hangaika. Moto inawaka kati ya wazalendo M23 RDF Kavumu. Donc utajua kama Kavumu ni trentaine de kilomètres na ville ya Bukavu. Utajua kama problème ya Kavumu ilianza depuis vendredi, donc ko groupe ya bazalendo waliingia pale bakapigana na ba M23 balikuwa pale, bakakimbia mu aéroport bakapaacha wazi. Donc inawezekana waliparudia tena nyuma. Sasa dimanche nayo imekuwa théâtre ya kutupiana masasi tangia 6 ya dimanche, donc milipuko mikubwa ya masasi na mabomu iko nasikilika pale Kavumu. Bapopulation wanasema donc cause ya ile milipuko habayajua kama ni nini, lakini magroupe ya bazalendo wenye biko kule njo biko na menacer kuchukua Kavumu na kushuka mpaka Bukavu. Donc souci ya bazalendo wenye biko kwa ile maeneo banataka bafukuze M23 Kavumu kisha bashuke mpaka Bukavu. Ndio objectif yabo selon ma information zenye ziko na circuler ma site fulani fulani ya information ya sécurité. Banasema kama bazalendo bako déterminés, biko napenda batoshe M23 RDF Kavumu baende bakamate Bukavu, sababu population banachoka na mauaji na maproblème ya kila siku. Na hii ni depuis vendredi passé ya hii wiki njo bazalendo balingia pale vendredi bakafukuza M23 yenye ilikuwa mu aéroport pale, lakini nyuma ilipare awa Barwandais balirenforcer, sababu utakumbuka hapa siku ngapi inapita, kuko gari zilionekana za mingi sana za renfort ya kutoka Rwanda ziliingia kutepe Bukavu, na hapa njo benyewe bako nakuya kurenforcer maeneo ya Lemera, kurenforcer na maeneo ya ile ngambo ya Kavumu na ile axe ingine yote ya kule kwenyewe maposition zabo zinapatikana. Donc sasa hivi bitu vinawaka sana mkavumu, manake population bamwa balisha kimbia na bengine bako mumanyumba, donc hakuna mwenye iko natoka, ni milipuko ya bunduki kubwa kubwa inasikilika na inaingiza panique sana ku population. Na selon information banasema kama General Simba za Milimani wa Wazalendo na groupe yake njo benye biko na menacer kufukuza M23 mukavumu na kuingia mpaka Bukavu. Nataka usikilize kwa hii video ye peke amefilmer na iko na sema na date yenye bamefika na bamefukuza M23 mukavumu selon yeye.
Voilà Kavumu hii déjà. Kavumu hii msikwe sema seme oh Général Simba za Milimani akufika Kavumu leo dimanche le 22 2 2026. Kavumu hii. Kavumu hii mwangalie. Mwangalie mzuri. Msikwe sema se non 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 non, depuis 4 heures niko hapa mcentre Kavumu. 7 heures du matin hii déjà 7h40 tuko hapa mouvement IDPCO na IPLC ya Bwale Hamakombo tuko mkavumu, tuishe kamata déjà Kavumu, njoo hii mwangalie bien, tukasema hatukufika nini nini nini, hatuko bamwizi na mchunge, mtaangalia fasi yote. Na tunasema kwa wale wote wenyewe walitoka Rumangabo juzi, mjisalimishe mbele ya wakati, mjisalimishe mbele ya wakati kabla mambo hayaharibika, sababu sitatoka depuis siku ya tano niko hapa Kavumu mpaka leo dimanche. Sasa mniambie, mnasema hao hatuwezi fika Kavumu. Kavumu ni nini? Si peke kutaka na inga lancement depuis vendredi Jana samedi tuko hapa Sarambwe, adui M23 anashindwa kufika kwenye niko na mpaka hivi hatafika, ndawashika wote. Mais kila mwanajua kama iko mkongomani, mkongomani halisi ajisalimishe, ajisalimishe afike Kavumu. Uangalie hamuna mtu Kavumu hii hapa chini déjà, hapa chini déjà, uangalie aéroport pale chini, aéroport ile, aéroport ile saa Kavumu hii kabisa, sawa.
Depuis vendredi bazalendo baliingia Kavumu, balikuya sababu gani? Kulikuwa mtu wao, kijana wao mwenye alikuwa hospitalisé Karanda, alikuwa alipata balle umugulu, bakenda mutunza pale. Sasa watu wa M23 wakati walijua gizi yeye iko pale, wakaenda ambia ba M23, bakakuya bakamkamata pale mudispa, balimuua. Wakati balimuua, njo bazalendo balikuya nabo juu ya mtu wabo. Vita ilianzia pale na bazalendo baliingia mu centre ya Kavumu, balishinda mule na bakalala mule. Ikakucha samedi balikuwa balibakia mu centre ya Kavumu, na leo dimanche, leo tunashindwa ingia ku maéglises, hakuna mouvement mpaka saa hizi. Mpaka saa hizi General Simba ya Milimani na Yamakombo David wote waliungana kupigana na M23 hapa Kavumu na mpaka muda huu na yenye naendelea hapa, pana watu wameshikwa hapa, wakaaji wamepigwa, na watu wameshikwa hapa, wamefungwa, eti wanawaita wazalendo, na ijapokuwa hawako wazalendo, hawako wazalendo, lakini watu wamepigwa vikali sana na M23. Kwa saa hizi 16h18 masasi imepunguka na wazalendo wangali katika miji, wangali kabisa katika miji, lakini wametulia kwanza. Basi hatujajua ni kingine kitu kitatokea, lakini General Simba ya Milimani na David ya Makombo wamesema na kutuhakikishia kama vile wananchi ya kwamba tusiogope, ingawa shida nyingi tunazipitia, tunapoteza ndugu zetu, tusiogope, watakuja kutugomboa kwa siku chache tu za hapa usoni. Aéroport itashikwa na ville ya Bukavu nayo itashikwa vile vile. Basi nasi tunaomba Mungu tukingoja ya kwamba yale maneno wamesema yatimie. Lakini pia General Simba ya Milimani ametoa onyo kwa wale ndugu zetu ambao ni Wakongomani ambao wanatumika na hii mouvement ya M23, ambao walienda ku formation, ambao walirudia hapa kwa ajili ya kutatiza. General Simba ya Milimani na Yamakombo wamesema ya kwamba wao wenyewe wakute wanajiripoti ili wasikuje kusema ya kwamba wao wameonekana wabaya. Hiyo njo tunajua ni kwa saizi tuko nyumba, sote tumejifungia nyumbani, hakuna movement, hakuna biashara yoyote, hakuna kabisa. Sote tuko nyumbani. Ni hiyo ndio machache.
Ile njo affaire ya Kavumu. Donc Kavumu, kitu kenye kiliprovoquer vita ya kwenda kufukuza M23 Kavumu ilikuwa ni muzalendo ule mwenyewe alikuwa na problème kumugulu, wakati balimbeba ku dispa bende bamutunze, aba ba Rwandais ba rebelles sa balikuya bakenda kumufata kule, bakaingia mu dispa na bakamubeba bakenda kumuua. Angalia gisi population biko bajinga, biko ba stupide, banaona mutu muzalendo, batu benye banajitoa juu ya kufukuza ba rebelles ndani ya nchi, juu ya kubatetea. Mais kunaonekana batu bamoya benye banaenda kuambia ba rebelles kama kuko mzalendo moya anakaa kutunziwa kwa hospitali.
Imagine sasa huyu mkongomani mwenye alienda kumchongea, alienda kuambia Barwande barebele asema mukuye mzalendo mwa iko natunziwa hapa. Huyu mkongomani bamempa nini? Amepata faida gani wakati huyu mtu anakufa? Unaona gisi batu kwenda nabeba malaana ya bure. Bakongomani bamingi ni bamwizi, esprit ni mbaya sana. Donc mutu iko na tamaa mpaka iko natafuta kitu gani kenye atacréer juu aone kama aba Barwande bataweza kumpatia naye kitu kidogo. Balileta muzalendo wakaenda kumutia ku dispensaire juu atunziwe, alikuwa na kidonda kumugulu kama alipataka lisasi kumugulu. Iko napigana kutetea nchi, mais bananchi bamoya banaenda signaler barebelles, mukuye mzalendo ko ndani ya hopitale, banaenda kumbeba ule mtu banamuua. Sasa we pale kwenye unapatikana nini yenye unapata? One gisi mkonda nabeba laana ya damu ya batu, banamuua huyu mtu, wewe unabeba laana, maisha yako itakuwa aje kesho? Nini yenye Barwande banakupatia ya maana yenye inachange maisha yako? Bakongomani, mubadilishe akili, muchange akili. Koma batu biko nawaza saba nyama hivi. Basi Kavumu moto inawaka, bazalendo ya Simba za Milimani na kiongozi ama Kombo njo balichangana, banaenda fukuza M23 Kavumu. Objectif ni kuingia Bukavu. Sagisi unasikia kwa ile voice kama objectif ni kuingia Bukavu, donc batagomboa Kavumu, aéroport yote na kwenda mpaka Bukavu, njo objectif ya baba zalendo. Utakumbuka kama M23 RDF barebelles ya kutoka Rwanda bako Kavumu kuanzia le 14 février 2025 mpaka sasa hivi, njo bazalendo banaenda kubakimbiza pale. Lakini pia vita inaendelea mu territoire ya Masisi. Utajua kama mu secteur ya Katoi bazalendo baliungana balipigana na M23 RDF depuis vendredi, samedi nayo nafikiria ulifata kwa information wamenyanganya à peu près 10 localités, donc na mavillage zote za ile maeneo. Vraiment bazalendo bamefanya kazi yenyewe, hata government na baféliciter kupiga M23. Unaya kama M23 RDF barebelles ya Rwanda bako na ile système ya kuwa na déborder, ile madébordement yenye iko na biko na kuwa nafanya kila wakati, sasa inaanza kubaingiza amo perte ya kupita pita. Tajua siku zinapita, balifanya ile débordement kote ya Walikale, bote benye balikuwa wale mu groupe 17 ilishikwaka na bengine bote balishiaka mwele mutoni yenyewe balikuwa biko na pitia juu bende baattaquer ma position za FARDC bazalendo kule Itea na Pombi, lakini mwele débordement balisagwaka bote na bengine 17 bakashikwa mpaka hivi basha babeba sijui kama Kisangani kule Kinshasa banaenda fungiwa. Msecteur ya Katoi huku mterritoire ya Masisi depuis vendredi, samedi, donc ilikuwa ni faya kufaya. Bazalendo walitomboka, bamepiga M23, imesambaratika mwele maeneo ovyo. À peu près 10 localités sasa iko mikono ya bazalendo na FARDC, donc imeshikwa na iko sasa libérée kuitoa mu mikono ya barebelles ya M23 RDF. Sasa hivi Kavumu nawe na waka moto, mnasikia kama koze bazalendo walikuwa na mtu wabo mwenye baliweka pale ku hospitali, alipataka bale kumugulu juu atunziwe, lakini mwananchi moya akatoka kenda ambia barebelles asema kama kuko mutu ko ndani ya hospitali, njo bakakuya bakachukule mzalendo bakenda kumuua, na hii njo ilichokoza sasa bazalendo bakaonesha makali yabo na kuya kupiga M23 RDF Kavumu na kubakimbiza mpaka sasa hivi mumungini ya Kavumu amuna RDF M23 hata mumoya. Donc hapa ni question ya kuaéroport njo kwenye kuko shida, kwa hivyo natafuta baattaquer bashuke mpaka Bukavu. Donc bazalendo wenye biko Masisi banafanya kazi mwa kubwa, à peu près 10 localités iko mikono yabo na bamenyanganya bunduki mwa kubwa yenyewe M23 ilikuwa na déstabiliser nabo maposition ya bazalendo na FARDC.
Commandant Mouvement Parco Tuku, Général Mutayomba Stani. Hii ni silaha ya adui, silaha nzito nzito, yaani 12 tuko nayo, tumeigundua mpaka sai, tumeikamata kwa mapambano, tumeishika risasi kwa risasi. Adui imelumia sana, maiti mingi na mateka tuko nazo kupitia hii silaha. Antuka kazi inachapiwa hapa. Silaha hii tumeikamatia kwa Bigembe, mujinga moya wanaita Bigembe, pumbafu moya. Okay, sawa. Silaha hii kupitia Parco Tukur tuko nayo. Asante sana.
Asile njo hali ya Masisi. Donc Masisi pia kuna waka moto, unaiwa À partir ya hii vita yenye kwa Masisi, benye biko kotea Walikale kule, ba mingi banaanza kimbia tena, banakuwa biko narudia juu biko na kabisa Masisi ikishikwa njia batakuwa bameifunga, batakosa kwa kupitia juu Walikale kuko FARDC na bazalendo ba mingi. Ngambo ya Masisi kuko FARDC na wazalendo wa mingi. Sasa Masisi ikishikwa, bale batabakia katikati, donc bale biko muile ma village ya Walikale batabakia katikati, donc batakosa kwa kwenda, batakuwa obligé kwenda kujiripoti, na njoo inafanya bamua banaanza kimbia kimbia, banakuya huku kote ya Masisi mwa hizi maposition zabo zenyewe aziashikwa. Tayo bazalendo wa Masisi pia wametangaza kama wamekamata zingine village saa vile Bukumbiriri, Nyakigano, kama na ingine moya pale yenyewe nimesahabu jina juma jina pia iko nguvu nguvu, lakini vita inaendelea, bazalendo banazidi kushika miji, M23 RDF barebele banazidi kukimbia na kuachilia mingine, sababu moto inakuwa ya mingi sana. Barebele ba mingi bameshikwa, sagisi unamusikia ule mwenyewe iko nafasiria kuhusu bunduki amesema, na bengine ba mingi sana wamepoteza maisha mingi sana. Donc huko video zingine ziko na circuler ma réseaux sociaux, ukiziona vraiment hautaziangalia mara mbili. Kwa ukweli vita iko nguvu, na njo maana ingekuwa heri hawa ba Corneille Nangaa na batu yabo baisha shindwa, bangeitika kuachana na hii vitu ya mavita, sababu benye biko na subir ni population. Kila wakati bakishindwa vita kule banakimbia benzabo bazalendo, banakimbia FARDC, banakuia population kunyang'anya, kuiba. Naanza kwa video moya yenyewe ilipita kwa information jana, bako naonesha mbuzi za batu, ngombe za batu, maana inakuwa tu ni pillage siri pillage.
Lali lali oyo état-major na bango kutu toleki déjà bamosusu bango wana batusi. Allez, avance, advance, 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 tokei. Tala bamiyibi oyo nde bayibi.
Angalia mbuzi za batu gisi balizikamata, banazikatakata, sijui kama balitaka kuzikula mbichi, mimi sijue.
Tala bango oyo, tala ndenge balali lali. Tufi na bango, toza na bango ti na ti, bamiyibi. Papa zwa.
Naona ile uharibifu yenye nafanyika. Mtu alikuwa na mbuzi yake kwa mfano tano, banamnyang'anya yote, na unaona yeye nalala pale ni mbuzi ya à peu près sita saba yenye banalalisha pale, wakasha katakata yote. Sijue kama wakati balikimbia njo bakaiua vile, sijue. Donc batu ni hatari, sijue biko banakuwa naiba na mambuzi yenye biko napeleka kule kwabo, vraiment ni hatari. Bazalendo FARDC bameingia Minembwe na kuko tayari video yenye iko na circuler yenye iko naonesha bazalendo FARDC bako Minembwe. Donc kuko débat hapa ya kabambi yenye nitakuomba we sa vile Mkongomani, fata hii video yote mpaka mwisho usikie débat ya Banyarwanda. Banyarwanda ba mingi, tuseme Bamulenge ba mingi banaanza ku condamner na bo peke ku bo peke na banaanza kusensibiliser batoto yabo batokane na hii mambo ya vita, baachane na hizi théories za Rwanda, baache kufatana na aba batu ya Azarias Ruberwa, Moise Walugabo, Fred Kaniki, biko na uisha batu bure parce que batoto yabo biko Amerike banasoma mzuri juu ya intérêt ya hawa batu kidogo, bo biko na kufa na kuisha batoto yabo. Sasa banaanza kusensibiliser. Kulikuwa débat ya kabambi, nataka usikilize hii débat. Donc mimi nisiseme vya mingi, sikiliza hii débat yote mpaka mwisho usikie. Bamwa banalia sana na banaonesha makosa kama Kabila, Kagame na aba viongozi bakina Azarias Ruberwa njo bameingiza mwa hii shimo. Sasa nitakuomba ufate video yote mpaka mwisho usikie débat, sababu ni batu biko nasema Kinyarwanda na bengine bako na translate ile Kinyarwanda, na benye banayua Kinyarwanda batasikia mzuri kwa hizi voice. Donc débat yenyewe biko amo sasa.
Banyamulengekazi, dukomeje gutanga mpore ku bibazo n'amapfa bitubayeho mu bihe birebire, dupfa impfu zidasobanutse, abantu tukananirwa kugira ngo dusobanure cyangwa tumenye urupfu rutwica. Abantu ugasanga umwanzi utwica aza adutera icumu mu mugongo, yamara agaturuka imbere akadutegera amaboko ngo ni umukiza wacu, ariko tukaba twarananiwe kumenya iryo jambo ngo tubisobanure, tukaba tumazwe n'ubujiji, tukarebera umwanzi ahantu atari.
Ubu buri kenshi turi mu kubushanya ntitwumvikane, bamwe bafashe abandi bantu aba aribo bafata Ubunyamurenge barabubwiheza, bagashaka kubwambura abandi, ariko baza bavuga ibitazoshoboka. Ni ukwitera ibinya mu yandi magambo, nta muntu wokuraho undi mu Bunyamurenge kuko ntabwo yamuhaye. Rero ndagira ngo mbabwire yuko muzi ko intambara yakomeje iri haruguru iwacu kandi imaze kumara abantu kuva kera kose. Abakuru barabizi. Ikiri mu kumbabaza nuko abakuru bacecetse, bagacecekana ihano, bakabana amahano aba, ariko bagacecekana ihano, ntibateshe abantu.